Nami niungane na Watanzania wote kuipongeza klabu yetu ya Yanga da Africa. Hakika Da Young Africa inaendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania, na niwapongeze sana kwa matokeo ya jana. Tunawaombea sana kwa mchezo wa marudio kule Afrika Kusini, mshinde kwa magoli mengi. Watanzania tuna hamu ya kuona Tanzania ikiingia kwenye mashindano haya kwenye ngazi ya fainali. Lakini pia nipongeze klabu ya Simba kwa hatua waliofikia. Tunaamini wamejifunza na wameona kutoka klabu jirani na hatua waliofikia, na kwa hiyo msimu ujao tunaamini vilabu vyetu viwili au zaidi vitafanya vizuri sana. Mheshimiwa Spika, sasa nirudi kwenye swali la msingi linalohusu ushirika. Ni kweli kwamba ushirika una malengo mazuri sana kwa wakulima, si tu kwa wakulima bali kwenye vikundi vilivyoamua kukaa pamoja. Ushirika kwa mazao yetu nchini unatazamiwa na unatarajiwa kuwakusanya wakulima wa mazao haya pamoja ili kuwaongezea nguvu ya kupata maelekezo bora ya namna kulilima zao lenyewe, lakini pia namna ya uhifadhi, elimu ya jumla ya zao hili, lakini pia kuwapa nguvu ya pamoja ya kutafuta masoko. Tunakiri kwamba tunazo changamoto kwenye ushirika kutokana na baadhi ya viongozi waliopewa dhamana kuongoza ushirika kufanya mambo tofauti na misingi ya ushirika ulivyo. Na kwa bahati nzuri, siku tatu zilizopita Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo, alitumia muda mrefu sana kueleza faida na umuhimu wa ushirika na kwamba ushirika hauepukiki katika kuleta maendeleo ya mkulima na mazao haya. Moja kati ya mambo makubwa ambayo yanaleta udhaifu kwenye zao hili, kwenye ushirika, ni pale viongozi wanapoona kwamba hiyo kwao ni fursa ya kupata kipato kupitia uongozi wao kwenye ushirika. Hiyo ni kasoro na tutaendelea kuisimamia. Tumeshuhudia viongozi wasiokuwa waadilifu kuweka makato mengi sana kwenye ushirika na kupunguza mapato ya mkulima. Tumeyaona hayo kwenye zao la korosho ambako tulikuwa na makato zaidi ya 25 na tuliyapunguza akabaki matano, na inawezekana na ndio yanayoendelea. Kwenye zao la kahawa lenyewe kulikuwa na makato 47, tumeyapunguza, tumefika na makato 5 mpaka 6, yale ya msingi tu, na kumwezesha mkulima kupata fedha nyingi sana. Lakini ushirika huu pamoja na changamoto hizo ambazo serikali tunaendelea kuzifuatilia na kuzitatua, imeleta mafanikio pia ya kupanda kwa bei kwa mazao. Kwa mfano zao la la kahawa, nitoe mfano wa mkoani Kagera ambako zao hili wakulima wake wengi walikuwa wanaamua kulipeleka nchini Uganda kwa gharama kubwa tu, kwa sababu tu ya kero walizoziona. Lakini baada ya serikali kuingilia kati na kutatua changamoto hizi, leo wanauza kutoka 1200 ya awali tumeenda mpaka 1800 mpaka 2000 kwa sasa, na kupitia usimamizi wa ushirika. Hii ina maana kwamba ushirika unaweza kuongeza nguvu ya wakulima kupata soko zuri badala ya kuruhusu mnunuzi mmoja mmoja kwenda kwa mkulima nyumbani kwake na kumshawishi kununua kwa bei ambayo yeye anadhani inafaa. Wakati mwingine anauza bei ndogo sana kuliko hata ile iliyokuwa inauzwa. Hata hivyo, tunaendelea kuangalia mifumo mizuri zaidi ya kuuza mazao yetu chini ya ushirika. Ushirika pia unaweza ukatoa kibali kwa watu wenye kahawa nyingi, waliolima kahawa nyingi. Kama soko linakuwa lina mwelekeo mzuri, tunaweza kuruhusu. Lakini nataka niwaahidi Mheshimiwa Spika, nimwahidi Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge ambao pia tunalima mazao yale makubwa yenye ushirika kwamba tunaendelea kufanya mapitio, tunaendelea kusimamia kamilifu ushirika ili ulete manufaa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha majibu ya swali hilo.
Asante sana. Kwa Florent Laurent Kyombo, mbunge wa Nkenge.
Mheshimiwa Spika, Nishukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeona serikali imeonyesha nia njema ya kuboresha utoaji wa mikopo ya 10% ambayo inatokana na halmashauri kwa kufanya maboresho ambayo yatafanya mikopo hiyo sasa itolewe kwa tija. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mikopo hiyo inatolewa katika makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na vijana inapofika miaka 35, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vijana wa kike wana qualify kuingia katika kuendelea na mikopo hiyo kwa sababu wanakuwa ni wanawake, lakini vijana wa kiume mikopo hiyo husitishwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika maboresho mazuri yanayofanyika sasa hivi, serikali haioni sasa kuna haja ya kuboresha na eneo hilo kuingiza kundi la wanaume ambao kimsingi ni wapambanaji wa kiuchumi, ili sasa makundi hayo yote manne, wanaume, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, waweze kupata mikopo hii ili kuinua uchumi wao? Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kyombo, mbunge wa Nkenge kule Misenyi, kama ifuatavyo. Tunayo mifuko ya mikopo ikiwemo na huu wa 10% ulioko chini ya halmashauri. Mifuko hii imetoa fursa ya wale wanaohusika wanaoweza kuingia kwenye masharti ya mfuko huo kupata mikopo. Mkopo wa 10% huu unaosimamiwa na halmashauri kupitia mapato ya ndani, huu umeainisha na kuwalenga zaidi wanawake, vijana na walemavu. Sawa, wanawake, vijana na walemavu, haijatamka wanaume, lakini kwenye kategori ya vijana tuna wanaume pa, lakini vijana. Hata hivyo haikuwabagua wanaume kwa sababu sio mfuko pekee unaotoa mikopo hapa nchini. Tuna mifuko mingi ambayo pia inatoa mikopo kwa wote. Hata hivyo serikali imefanya jitihada za kutoa fursa kwa yeyote yule, awe mwanamke, awe mwanaume, kijana, lakini pia wenye mahitaji maalum kupitia taasisi za fedha. Tuna NMB, CRDB, NBC, Azania na mabenki mengine yote ikiwemo na mfuko benki ya kilimo, ina fursa ya kwenda kukopa. Kwa hiyo utakapoona eneo hili nalo hauna nafasi nalo, nenda kwenye chanzo kingine. Nataka nifike Misenyi nione unaposema naona vijana wanapewa wanawake tu na wavulana hawapewi. Sasa nataka tuone ni nini hicho kinachotekelezwa kule Misenyi, kwa sababu sisi tumesema tunaposema vijana ni wale wa kike na wa kiume wote wakapate mikopo. Kwa hiyo unaona fursa hii tunayo. Kwanza nataka niagize kwenye halmashauri, nirudie agizo langu la kwamba mapato ya kuanzia Aprili, Mei na Juni, robo ya mwisho wa mwaka wa fedha, mapato haya yasikopeshwe kwanza. Nataka kuwekewa utaratibu mzuri ambao pia unaondoa dosari kama hizo ambazo zinaonekana na zimejitokeza kwenye halmashauri zetu, na tutatoa kauli tukiwa katika kipindi hiki cha bunge kwa mapato haya mwezi wa 4, wa 5 na wa 6, ili tupate mfumo mzuri zaidi. Na kama kuna ushauri tunaopokea, je, fedha hizo tutumie utaratibu upi katika kukopesha na ziende kwa maeneo yapi ambayo yanaweza kufikiwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunataka kuhakikishia Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunaendelea kupanua wigo wa maeneo ya kupata mitaji kwa makundi yetu mbalimbali, wanaume kwa wanawake, wazee, vijana, ili waweze kusimamia miradi yao, eneo hilo liwe kama sehemu ya kupata mtaji. Asante sana.
Mheshimiwa Rita Enespher Kabati, mbunge wa viti maalum.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza Afrika Mashariki kutumia gesi asilia. Na kwa sasa takwimu zinaonyesha zaidi ya magari 2000 yameanza kutumia gesi hiyo. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kusambaza huduma hii nchi nzima ili wananchi waweze kufaidika na gesi yetu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rita Kabati, mbunge mkoa wa Iringa, kama ifuatavyo. Tunayo gesi asilia nchini na ni kweli tumeanza kuitumia kwenye maeneo mbalimbali. Kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema, tunatumia kwenye magari, lakini pia gesi tunaipeleka viwandani na tunao mpango wa kupeleka gesi hii majumbani. Wizara yetu ya Nishati imeweka utaratibu mzuri wa kupanua wigo wa matumizi ya gesi hii. Sasa hivi tunakamilisha ujenzi wa kituo cha kukusanyia gesi hii kutoka kule Mtwara, Songosongo, pale jijini Dar es Salaam, ili sasa tuweke utaratibu mzuri wa kusambaza gesi hiyo iende kwa matumizi hayo tuliyoyasema. Na tumeshirikisha pia sekta binafsi kufanya kazi hii baada ya kuona kwamba uwezo wetu serikali peke yetu hatutamudu kuifikisha gesi hii kwa wananchi. Pamoja na uwezo tulionao, tukiunganisha nguvu na sekta binafsi, tunaamini tutawafikia kwenye matumizi haya, iwe ni kupeleka viwandani, majumbani, hata kwenye matumizi mengineyo ikiwemo na hayo magari. Tayari zabuni zilishatangazwa na watu wengi wameliomba. Sasa hivi wako wachache ambao wameruhusiwa kutekeleza mfumo huo, wengine mchakato unaendelea, na bado tumefungua fursa kwa sekta binafsi kushiriki katika mchakato wa usambazaji wa gesi. Na nchi yetu tumeigawa kwenye zoni ambazo tutalaza mabomba kuelekea huko. Tunakwenda na bomba la kwenda kaskazini kwa mikoa ya kaskazini, tutakuwa na bomba linalopita kanda ya kati mpaka magharibi ili kufikia mikoa ya hapa kati, na tutaweka bomba kule kule kusini ambako kunatoka gesi hii kwa ajili ya mikoa ya kusini. Lengo ni kuifikia kwa ukaribu na kwa haraka mikoa, wilaya, na kama uwezo utakuwa mzuri na sekta binafsi ikiingia ikiwekeza zaidi, nataka tufike vijijini ili wananchi walioko vijijini nao wanufaike na hii gesi. Na kwa hiyo basi, Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imejipanga vizuri kwenye eneo hili, na naamini kupitia bajeti hii Wizara ya Nishati itakapokuja hapa itatoa ufafanuzi zaidi kwenye eneo hili, na nimwagize Mheshimiwa Waziri sasa, moja kati ya maelezo ambayo tutahitaji kwenye bunge hili iwe ni namna ambavyo gesi itawafikia Watanzania kwenye maeneo yao. Asante sana.
Mheshimiwa Ramadhan Suleiman Ramadhan, mbunge wa Chake Chake.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, hivi siku za karibuni kumekuwa na taarifa ya kuna baadhi ya balozi zimetangaza kwamba zitafunga ofisi zake hapa Tanzania, ikiwemo balozi ya Denmark, na tumepata wasiwasi, taarifa hizi zimefika mbali zaidi kwamba hakuna mahusiano mazuri baina ya Tanzania na balozi hizo. Ni ipi kauli ya serikali juu ya jambo hili Mheshimiwa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Ramadhan Suleiman Ramadhan, mbunge wa Chake Chake, kama ifuatavyo. Tanzania inayo mahusiano na nchi mbalimbali za kibalozi na tumefungua ofisi kwenye nchi hizo, lakini na nchi rafiki nazo zimekuja kufungua ubalozi hapa Tanzania, na hiyo Denmark ni miongoni mwa nchi ambazo zina ubalozi hapa na sisi pia kwenye nchi zao. Nitaka niwahakikishie kwamba Tanzania ina mahusiano mazuri na Denmark, mazuri sana ya kidiplomasia. Tumejikita kwenye siasa, lakini pia kiuchumi. Tunafanya biashara na tuna wawekezaji wako hapa nchini, na Watanzania wachache waliowekeza nchini Denmark wanaendelea na shughuli zao, na balozi wa Denmark aliyoko nchini Tanzania anaendelea kufanya kazi yake na hana matatizo hayo. Kwa bahati nzuri sana, wiki mbili zilizopita tumekuwa tunafanya mawasiliano na waziri mkuu wa Denmark juu ya maboresho ya mahusiano haya. Ni kweli Denmark imebadilisha sera zao, sera za nchi za nje, kwamba wanakusudia kupunguza baadhi ya ofisi kwenye bara la Afrika kwa lengo la kufikia mahitaji ya sera yao. Sera yao wanasema wanajikita zaidi kwenye nchi ambazo hazina usalama, nchi ambazo zina tatizo la kiusalama. Tanzania ni nchi salama. Haya tulipata nafasi kuzungumza pia na Mheshimiwa Balozi wa Denmark hapa nchini, alieleza haya, na Sisi tuliendelea kuonyesha faida inayopatikana kwa nchi zote mbili kwa mahusiano haya, na wanakusudia kufanya hivyo mwaka 2024, bado wako kwenye mchakato. Na sisi kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, kupitia viongozi wakuu, yako mazungumzo yanaendelea kubadilisha mwelekeo huo ili waendelee kubaki na pawe na ofisi nchini Tanzania na sisi tuwe na ofisi Denmark, ili tuendelee kuimarisha mahusiano yetu kwa ukaribu zaidi. Na tunataka tuone shughuli zetu zote ambazo ziko kwenye makubaliano yetu zinaendelea kama zilivyo, na kwa kuwa mazungumzo yanaendelea, basi tuna matumaini kwamba Denmark watatusikiliza Tanzania na watabaki nchini, na sisi tuendelee kushirikiana nao na tuendelee kunufaika na yale yote yanayopatikana kupitia shirika lao la maendeleo linaloitwa DANIDA. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, naomba pokee hilo na kwamba tuhakikishie kwamba mazungumzo yanaendelea ili kufikia hatua mzuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.